Naomba tusimame kipindi wengine walikwa. Iftari bure, lakini adhabu zake ndio hizo. Vigelegele tafadhali. Tunazindua leo Shaima Product General Supply. Wow. Say hello. Amazing. Say hello. Amazing. Congratulations Shaima. Majirani mpo? Mambo meupe meusi. Ndo majirani, ndo jirani mwema mtuzuru wewe. Kile ambacho kimeinvest online. Sawa. Asante Tasha Studio. Naomba sasa wale ambao wengine wameingia ndani na sisi ambao tumefunga, jamani, tuelekee sasa kwenye buffet tupate iftari, tusiende tusipitishe muda. Unaambiwa haipendezi na kwa dhambi unapofunga alafu wakati wa kufungulia umefika usifungue. Tusogeni huku.
Habari?
Salama za kwako?
Safi mzima.
Mzima kabisa, alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Okay, kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi angependa kukufahamu ni nani na duka lako linadili na nini?
Mimi naitwa Shamsia, wengi wanapenda Shaima, ni CEO wa Sharon Products and General Supply.
Okay. Okay, ambayo inadili na
Sisi tunadili na bidhaa za usafi, ni mtengenezaji wa sabuni za maji, hand wash, multipurpose, size cleaner, zote zinapatikana hapa na vitu vyote vya chooni.
Okay, huyu ambaye anakuangalia sasa hivi anajiuliza duka liko wapi na nafikaje?
Duka hili liko Dar Free Market na unafika kabisa kwa uhakika kwa sababu lipo katikati. Wa Tegeta, wa Msasani, wa Masaki, unafikika hapo.
Okay. Tumeona stories za mjini, of course, unajua kwenye mitandao story ni nyingi sana, kila mtu anaongea vile anavyojua yeye. Wakiona mtu amefunguliwa duka basi watasikia danga na nini. How do you take hizo comments kwa wewe ambaye sasa hivi umefungua duka lako na of course watu wanakuangalia sasa hivi wanakuona kiumbo ni mtu mdogo mdogo na maji.
Actually mimi ni mke na na watoto wawili. So sio kila mtu ambaye anafungua kitu kwamba amefunguliwa na danga. Kuna wengine wanajishughulisha, wanapenda kufika mbali. Kwa hiyo wasiweke hayo mawazo. Lakini unajua binadamu ukifanya jema watasema, ukifanya zuri watasema. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ufocus tu nini unataka na kujitambua. That's it.
Okay, wakati nafika hapa kuna mtu alinong'oneza na akanionyesha shemeji akasema umeona shemeji? Ndio shemeji yetu yule. Nikamwangalia nikaona kwa muonekano anaonekana ni mtu mzima sana kukuzidi wewe. Ningependa kujua kwanza mumeo ana umri gani na wewe una umri gani? Tuibie siri, unajua sisi wa Mbeya hatunaga dogo.
Mimi mume wangu tumepishana miaka 30. Yeye ana 65, mimi na 33.
Okay. Ni miaka mingi sana.
Kabisa.
Okay. Wanasemaga umri una matter, I mean age doesn't matter kwenye mahusiano. Ni kweli
Kabisa kabisa. Azo kwamba mnapendana, mnashirikiana, mnashauriana, mnafika mbali. Na ukiacha kusikiliza maneno ya watu, wewe inabidi ujue nini unataka. Ukiwa nini unataka unajua, huwezi kutetereshwa na mtu yoyote yule. Unafanya kile wewe ambacho kinakufurahisha. Your happiness comes first.
mume wako amekuzidi miaka zaidi ya 30, ni miaka mingi sana kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi. Kwa mwingine anaweza kajenga kuwa alimpendea pesa na vitu kama hivyo. Hii imekaaje?
Hapana, sikumpendea pesa kwa sababu mwenyewe niko vizuri. Kwa hiyo ni uamuzi tu kwamba nimeamua kutulia na mume wangu na tumependana kwa sababu mpaka sasa hivi tuna miaka 7, unaenda wa 8. Kwa hiyo unaweza kuimagine.
Anyways, cha kumalizia kwa duka lako ile ambayo umelifungua leo, una lipi la kuwaambia Watanzania?
Napenda kuambia bidhaa zangu zinafikika kwa urahisi na affordable. Yaani kila Mtanzania anaweza, wa chini, wa juu, wa katikati anaweza kununua. Online tunapatikana Sharon Products Instagram, na mikoani pia tuna deliver na tunapatikana pa Dar Free Market.
Mimi nikushukuru.
Asante sana, karibu sana.